Unafahamu ulianzishwa mradi wa kadi za kidijitali za mashabiki Simba. Mradi umekufa, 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 natural death. Mradi ambao ulikuwa kwanza unawakurubisha wanachama na washabiki ndani ya klabu yao, lakini ilikuwa ni income kubwa kupitia Equity kama unakumbuka. Huku brother, nikikwambia hela iliyoingia official kwa klabu utashangaa, utashangaa. Na kidogo speed yake mwaka huu kidogo imekuwa ndogo. Sisemi kwa sababu mimi labda nimefungiwa, lakini mimi nilikuwa nimeupenda ule mradi, kwa hiyo nikawa naufanya kama mtoto wangu wa kumzaa, nikawa chochote, yani katika kila press conference nikawa nimeset permanent agenda kwenye press zangu kuzungumzia swala la wanachama kujisajili na washabiki. Ilikuwa na, bila watu kujua kwamba hii ni permanent agenda, niliweka kila press, nitatamba habari za Yanga, nitazungumza, nitajisifu timu yangu, lakini lazima nichomeke permanent agenda ya kuhusu namna ya kusajili, namna ya kushawishi watu wajisajili katika ule muundo. Mmeacha project kubwa, wenzenu wameianza baada yenu, washateko. Sasa ni kitu cha kawaida, ni ushamba kwa mwana Yanga sasa hivi kutokuwa na kadi ya mwanachama. Ni kabisa ni mshamba, anajiona mbele ya watu hafai. Tukaweka strategy magrupu ya WhatsApp, hujajisajili out, hujajisajili out, hujajisajili. Nani atakubali asikae katika magrupu ya Yanga, timu kwenye mafanikio? Umeona brother? Kwa hiyo kuna vitu nyinyi mnaviongea lakini hamvitekelezi. Wenzenu wanachukua pengine hivyo hivyo, wanavimodify, wanaviweka katika mfumo wao mzuri mwepesi, wanavitekeleza. Ndio tofauti hiyo kubwa. Ni ukweli mchungu, lakini hiyo ndio tofauti kubwa sana sana. Niko hapa Yanga naona na nilikuwepo huku kwenu, najua. Nimekupa mfano wa mradi huu wa wanachama, tumeanza mwaka gani hapo na kupitia Equity. Upo wapi? Nani na kadi saizi? Sasa hivi hakuna mwanachama wa Yanga, mshabiki wa Yanga hana aidha atakuwa na tayari ya watu wanazungumzia, you talking about wanachama official wanakwenda sasa hivi wanatafuta laki. Yanga sasa hivi haiwezi tena kufanya mkutano mkuu wa wanachama kwenye ukumbi mmoja, haiwezekani. Wanachama wengi inabidi ianzie matawini, kama chama cha siasa hivi, matawini, si wilayani, wapate wawakilishi wilaya na ita mkoa, mkoa na wawakilishi kwenye mkutano mkuu wa taifa. Ni kama political party kubwa hivi kama CCM, kwa sababu wametransform timu yao, wako katika process ya kumaliza transformation. Sasa sisi huku tunapiga kelele tu na kutaka kujisifu, haisaidii, haisaidii. Matokeo yake Yanga baada ya miaka miwili mitatu na iona itakwenda kuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo lugha zilizokuwa nasema sisi wakubwa, sisi wakubwa zitajifia bila sababu yoyote, kwa sababu hampo serious na dhamira ya ukweli ya transformation haipo.